Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo, tunafika kipindi kingine kizuri cha kukamilisha mchana wa leo kupitia neno la Mungu. Ni mengi tumeshayasikia tayari kutoka kwa waimbaji. Mimi nisingetamani niendelee tena, sababu kama ni mahubiri tumeshahubiriwa kupitia nyimbo, lakini hacha tukamilishe tu kwa sababu yote yamepangwa. Haleluya. Haleluya. Ninafurahi sana kwa waimbaji, najua kutufurahisha, na zaidi ya yote kipindi cha mwisho cha sifa na maabudu ni kipindi ambacho tumeona utukufu wa Mungu kabisa. Fungua Biblia yako mahali ambapo tumesomewa ni katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza kwa Wakorinto, sura ni ile ya kwanza na aya ya 9. Sura ya kwanza na aya ya 9 inasema hivi: Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amena. Somo ambalo tunakwenda kulizungumzia mchana wa leo lina kichwa kinachosema nguvu ya ushirika. Nguvu ya ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa, tujaribu kuchangamka. Nguvu ya ushirika ndilo neno ambalo tutakwenda kulizungumzia kwa dakika chache tu. Sipendi nikuchoshe, sababu kila kitu kina muda. Lazima kwa kila jambo kuwe na kiasi. Mstari ambao tunatoka kusoma hapa unasema Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye ili muingie katika ushirika na mwanawe. Ndio maana nimechagua kichwa ambacho ni nguvu ya ushirika. Mstari wetu unasema hivi: tuliitwa tuingie katika ushirika na mwanaye Yesu Kristo. Tumeitwa, haujajiita, bali tumeitwa ili tuingie pamoja katika ushirika. Huo ushirika ni ushirika ambao unaambatana na Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Tumeitwa ili tuingie katika ushirika.
wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Ili tufanye nini? Ili sasa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu sisi ambao tumeitwa katika ushirika huo tupate kuyatenda mapenzi ya Mungu hapa duniani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana umetoka, kuna baadhi ya watumishi wametoka sehemu za masaa 4, 5, 6 hadi 7. Tuko nao hapa. Wanakuja kufanya ule ushirika wa Roho Mtakatifu. Wanakuja kufanya ule ushirika wa Mungu Baba. Wanakuja kuungana nasi ndani ya ule ushirika wa Mungu Mwana. Haleluya. Haleluya. Hivyo basi katika ushirika huu labda nikuelezee nini maana ya ushirika. Ushirika ni kundi la watu au shirika ambalo liko kwenye kusudi moja. Ushirika ni kundi la watu au linaweza kuwa kundi la shirika fulani, alafu liko kwa sababu ya kusudi moja. Na ikiwa tumekusanyika ndani ya kanisa hili leo, tuko hapa kwa ajili ya ushirika wa pamoja kwa ajili ya kutangaza injili ya Bwana hapa duniani. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Tuko hapa kwa ajili ya kumtangaza Mungu. Ndio maana tumeshirikiana. Ndio maana tumeungana pamoja. Ndio maana umetoka mbali ukawa na ile shauku ya kuona kwamba hata niende nikaandamana watu wengine kwa ajili ya kulisifu jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ushirika waleta nguvu. Ushirika waleta umoja. Na tunapokuwa na umoja ndani ya ushirika wa Yesu Kristo, tutamzalia matunda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nasema kila kitu kina kiasi. Sipendi sana nikuchoshe. Hebu nisomee katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 hadi 20.
28 Mathayo
19 hadi 20.
19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Sisi kwa sasa tu wanafunzi wa Yesu Kristo.
Ule ushirika. Anasema mkiwafundisha kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Utatu Mtakatifu. Haleluya. Tuko katika timu moja. Na hii timu ambayo tumo ndani yake ni timu tu kwa ajili ya kutukuza mfalme wetu Yesu Kristo. Haleluya. Tumeingia katika ushirika ili tutangaze makuu ya Mungu duniani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana kuona watu wameacha makazi yao, watu wametoka mbali. Wanapokuja sio kwamba wamealikwa kwenye sherehe ya Bukonda, sio kwamba wamealikwa kwenye sherehe ya harusi au kitu kingine. Wao wanakuja kwenye ule ushirika, wanatafuta uso wa Bwana. Yaani mtu ana shauku ya kutafuta uso wa Bwana. Kuna watu wengine hawawezi kukaa kabisa bila kushirikiana watu wengine wale ambao wameitwa na Bwana kwa ajili ya kwenda kutafuta uso wa Bwana. Lakini kuna baadhi ya watu wengine hivi, wakati sisi tuko hapa, wengine hivi wako na chupa za bia mikononi. Hawa wamepotea, hawana ule ushirika. Sisi tumo ndani ya ushirika, tunaongozwa na ule Utatu Mtakatifu. Haleluya. Ili tufanye nini? Ili tumzalie matunda. Haleluya. Ili tumzalie Yesu Kristo matunda. Jina la Bwana libarikiwe. Unaposoma katika kitabu cha Yohana sura ile ya 15 mstari wa 16 inasema, hamkunichagua mimi, bali mimi niliwachagua nyinyi na nikawateua mwende mkazae matunda. Haleluya. Haleluya. Hamkunichagua mimi. Wakati tuko hapa sisi sote, sio sisi ndo tulimchagua Mungu, bali ni yeye alituchagua miongoni mwa maelfu ambao huko wamepotea, lakini aliona thamani yako akakuchagua, akakuita, akakuingiza katika ushirika wake ili umzalie sasa nini? Matunda, ili umtumikie kazi. Aliona ndani yako muna kazi nyingi ambazo unaweza ukazifanya. Aliona ndani yako muna vitu vingi vya thamani machoni pake ambavyo ukivifanya vitampa heshima, vitampa utukufu, na ndio maana amekutoa kwenye ulikuwa mahali ambapo wengine kule bado wananaswa na anasa za dunia, lakini wewe akakuita, akakutia ndani ya shamba lake. Haleluya.
Amen.
Tumo ndani ya shamba la Mungu, na kuwa ndani ya shamba la Mungu ambalo tumo sasa, kusudi la Mungu ili sisi tupate kufanya nini? Tupate kumzalia matunda. Ndio maana kitabu cha wokovu, kwenye zile nyimbo za wokovu, sijui kama ni namba ya 169 hivi nasema, baraka zilizo katika wokovu nilizipata kwa bure nilipoungama makosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wa wote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulipoungama makosa yetu na dhambi zetu zile ambazo tulikuwa nazo bado tungali porini, Sababu tulikuwa bado porini, lakini Mungu akatuona kule porini akutufai, akatuleta akatuingiza ndani ya shamba lake ili tupate sasa kumzalia nini? Matunda. Haleluya! Ndio maana tumeunganika hapa, ndio maana tumekusanyika hapa, ndio maana umekesha ukitembea, umetoka mwendo wa saa 7 saa 6 kwa ajili ya kuja kumzalia Mungu matunda.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Umetoka mwendo mrefu, hamu ya Mungu ya uungu ule utatu mtakatifu, ukaona si vema. Nimesikia kule Roanoke kuna mkutano, hacha na mimi niende nikashote baraka. Haleluya.
Amen.
Baraka zimo kwa wale wanaoitafuta uso, kwa wale wanaotafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wana wa Mungu, tuko katika timu moja, na hii timu inashughulika kabisa pakubwa kwa ajili ya kumtangaza Yesu wetu.
Amen.
Shika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho. Tembea na Mungu wako saa zote. Tekeleza mipango ya Mungu juu ya maisha yako, kwa sababu kila kitu kina muda na kila kitu kinapita. Tunakuona leo, unaniona leo, lakini kutakuwepo wengine ambao sio sisi tena. Na ule muda ambao Mungu bado anakupatia ufanyie kazi.
Amen.
Una nguvu, mtumikie Mungu. Kama ni kuimba, mwimbie Mungu. Kama ni kujitolea kwa kazi za Mungu, zifanye, kwa sababu bado una muda. Ndio maana yeye kakuita. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amekuita ili ufanye kazi zake duniani. Wewe sio mzuri kuzidi wale bado ambao wamenaswa kule. Kuna watu wengi wanatamani waingie kwenye raha hii, kwenye ushirika huu wa Yesu Kristo, wa Mungu Baba na Roho Mtakatifu, lakini bado wanashikiliwa na mambo mengi. Lakini wewe Mungu tayari amekuweka huru. Ulipoungama makosa na dhambi zako, tayari kila kitu kiko sawa kwako. Unatakiwa sasa uanze kumzalia matunda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapoimba ule wimbo wa wokovu, mimi napenda sana kuimba lakini sijui kuimba. Ndio tatizo sisi wamoja. Nasema uzima ninao. Hebu nani mwenye anajua kuimba kidogo? Hebu tuimbie kidogo tu. Uzima ninao moyoni daima.
Uzima ni
Saka na ndefu.
Aliyeingia rohoni hakika akanitilia hodari. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi.
Mwokozi aliniondoa porini, natunzwa shambani mwa Mungu. Na sasa kwa mvua na jua la mbingu, ninamzalia matunda. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana sababu za kukutoa porini. Baraka ulizo nazo, uzima ambao unao kwa sasa unatokana na Mungu.
Amen.
Fanya mapenzi ya Mungu. Nashukuru kwa vijana wamoja tayari wameanza kujielewa na wengine bado, sababu uzima nilio nao, uzima ulio nao uliupata kwa bure ulipoungama makosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wa wote. Yesu ni Mwokozi wa wote. Yesu hana upendeleo. Ndio maana amekuita uje ufanye ushirika na Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu ili tupate kumzalia matunda. Ndio maana ameona ni vema vile vile kanisa tuwe na ushirika, kwa sababu uso unoa uso mwingine.
Amen.
Haleluya. Uso unoa uso mwingine. Mimi na wewe tukishirikiana pamoja kwa kazi ya Mungu, ni mengi ambayo tutayafanya, ni mengi ambayo Mungu atatupa maono zaidi kwa ajili ya kufanya mapenzi yake. Kadiri unaposogea kwa Mungu, kadiri unavyojishughulisha ndani ya kazi za Mungu, ndivyo na yeye anazidi kukuimarisha na kukuepushia mambo kadha wa kadha yale ambayo yanaweza kuja kukuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatunzwa shambani mwa Bwana ili tumzalie matunda. Ushirika tulio nao kwa sasa ni ushirika wa kutenda kazi za Mungu. Hatuna ushirika mwingine, ni wa kutenda mapenzi ya Mungu duniani. Ndio maana amesema kwamba enendeni ulimwenguni, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza na mkiwafundisha mambo yote niliyowaamuru nyinyi. Haleluya.
Amen.
Mungu ameamuru mambo mengi juu yetu. Mungu ameamuru mambo mengi juu yako. Ni wewe sasa usimame, uanze kutenda kazi za Mungu. Uanze kutenda kazi za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Naamini ukisimama, ukifanya mapenzi ya Mungu, yeye kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, hata kuacha jinsi ulivyo. Lazima atakusogeza kwenye hatua nyingine, na utakuwa na shauku ya kumtumikia Mungu, na utakuwa na shauku ya kutangaza Injili, na utakuwa na shauku ya kufanya kile ambacho Mungu anataka ukifanye juu ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa, kwa sasa tumo katika ushirika, na huu ushirika lazima Tushikamane nao, tushikamane nao. Hebu ngoja nikwambie, ingawaje unaona tu wachache hapa, lakini tayari kanisa hili tumeshakuwa ndani ya ushirika zaidi ya makanisa matano masita. Ni mambo mazuri sana ambayo tayari tumekuwa ndani yake, na siku ambayo haya makanisa yatakuwa yakikusanyika kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tutamzalia matunda, tutamzalia matunda. Wana wa Mungu, lazima tuwe na shauku ya kumtumikia Mungu, sababu na zaidi sana sisi vijana, Biblia inasema kwamba fahari ya vijana ni nguvu zao na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Kwa hiyo bado kijana, tumikia Mungu, pambana kwa ajili ya utukufu wa Mungu, naye atakusogeza kwenye hatua zingine. Na Mungu abariki neno lake. Amen.